Ripoti ya ZEC kuhusiana na uchaguzi mkuu uliopita. Hiyo ripoti ya ZEC ina mambo yanayokuambia kwamba haya maadili ya uchaguzi lengo lake hasa ni nini. Sasa kwenye ukurasa wa 61 wa ripoti hiyo ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar kuhusiana na uchaguzi mkuu uliopita, ukurasa wa 61 unazungumzia usikilizaji wa mashauri ya kamati ya maadili, na inasema kwamba tume ZEC, that is, tume ilipokea, ilisikiliza na kutolea maamuzi jumla ya mashauri matatu ya madai ya uvunjifu wa kanuni za maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020. Kwa hiyo ZEC ilipokea malalamiko matatu. Lalamiko la kwanza liliwasilishwa na mtu anaitwa Amir Hassan Amir wa Chama cha Demokrasia Makini dhidi ya mlalamikiwa akiitwa Seif Sharif Hamad wa ACT Wazalendo, kwamba alitoa tamko la kuwashawishi wafuasi wa chama chake kushiriki katika zoezi la upigaji kura mapema, jambo ambalo ni kosa kisheria. Sasa taarifa hii taarifa ya ZEC inasema kamati baada ya kusikiliza maelezo ya pande zote mbili iliamua kumzuia Seif Sharif Hamad kufanya kampeni kwa siku 5 kutokana na uvunjifu wa maadili uliothibitishwa kufanywa na mgombea huyo. Kwa hiyo malalamiko ya mgombea wa Demokrasia Makini dhidi ya mgombea wa chama kikuu cha upinzani Zanzibar, Seif Sharif Hamad, mgombea Seif Sharif Hamad hakupigwa faini, hakupewa onyo wala karipio, hakuambiwa rekebisha kauli, alizuiliwa kufanya kampeni. Shauri la pili, kwa mujibu wa taarifa ya ZEC, shauri la pili liliwasilishwa na mtu anaitwa naibu katibu mkuu wa CCM dhidi ya naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo kuwa wafuasi wa ACT Wazalendo waliwashambulia na kuwajeruhi wanachama 8 wa CCM walipokuwa wakirudi mkutanoni, jambo ambalo ni kinyume na kanuni za maadili ya uchaguzi. Na kwenye hili uamuzi uliotolewa ni huu: baada ya kuzingatia kuwa swala hilo ni kosa la jinai chini ya kifungu cha 120 cha sheria ya uchaguzi, tume imeamua kamati swala hilo liachwe mikononi mwa jeshi la polisi kuendelea na hatua za uchunguzi, upelelezi, na baadaye wahusika wachukuliwe hatua za sheria zinazostahili, washtakiwe kwa mujibu wa sheria za jinai. Kwa hiyo wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo washtakiwe mahakamani. Mnafahamu Zanzibar sio tu ACT Wazalendo walipigwa na kuumizwa, wengi waliuawa, wengine waliteswa, kulikuwa na kila aina ya ukatili dhidi ya wananchi wa Zanzibar wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Of course hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa dhidi ya wana CCM au CCM yenyewe. Shauri namba tatu. Shauri namba tatu liliwasilishwa na naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Hussein Ali Mwinyi, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, kwamba na hii sielewi, lakini nasoma yaliyoandikwa kwamba mlalamikiwa aliwahamasisha wafuasi wake waende kwa wingi wakamchague tarehe 27 Oktoba 2020. Kamati ya maadili baada ya kusikiliza pande zote mbili iliamua kuwa malalamiko hayakuthibitishwa kwa sababu mbili zifuatazo. Mlalamikiwa hakuwa na nia ovu ya kupotosha wapiga kura wake, kwa sababu alipotanabahi kuwa amekosea alirekebisha kauli yake katika mkutano ule ule na mkutano uliofuatia. Na pili, kosa lake halifanani na mgombea wa ACT Wazalendo, kwa vile mgombea wa CCM alisema kauli hiyo mara moja na alipotanabahi alirekebisha kauli yake, wakati mgombea wa ACT aliendelea kuwasisitiza wananchi katika mikutano zaidi ya mmoja. Kwa vyovyote vile, mgombea wa CCM hakuchukuliwa hatua zozote. Aliyesimamishwa kufanya kampeni alikuwa mgombea wa ACT Wazalendo kwa malalamiko ya Chama cha Demokrasia Makini. Sasa nataka ni pause kidogo hapa niulize, hawa Chama cha Demokrasia Makini wana maslahi gani? Wana maslahi gani ya kumshtaki Maalim Seif Sharif Hamad na ACT? Wana maslahi gani ya kumshtaki Maalim Seif Sharif Hamad? Ukitaka kujua maslahi ya Demokrasia Makini na katika uchaguzi ule, vile vile itabidi uulize utaratibu wa kufanya maamuzi ya maadili ya malalamiko ya maadili ukoje. Kwenye maadili ya uchaguzi vimeundwa vyombo vya kuyasimamia maadili hayo. Vyombo hivyo ni kamati za maadili ya uchaguzi ambayo kwenye ngazi ya uchaguzi wa rais mwenyekiti wake ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Kwenye ngazi ya jimbo mwenyekiti wa kamati ni msimamizi wa uchaguzi wa jimbo. Kwenye ngazi ya udiwani mwenyekiti wake ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Wajumbe wa kamati hizi ni wajumbe wanaotokana na vyama vinavyoshiriki kwenye uchaguzi pamoja na maafisa wa serikali ambao wanakuwa kwenye secretariat. Sasa maamuzi yanafanywaje? Maamuzi yanafanywa kwa wengi wa
Do you want to know who your girlfriend is texting with? She said she went to sleep, but is it true? Maybe she's lying to you and she has completely different plans for the night? Maybe she's already spending the night with someone else? We'll show you how to find out the truth. Chat Tracker. Install the best spy app from Google Play. And you will always know what your girlfriend is hiding from you.
yanafanywa kwa wengi wape. Wengi wape. Wingi wa kura kwenye kamati Ndio unaoamua adhabu itakayotolewa kwenye kamati. Sasa kwenye uchaguzi wa rais wa Zanzibar ambako Maalim Seif aliadhibiwa na kupewa adhabu ya kuto kushiriki, ya kuzuiliwa kushiriki kwenye kampeni, kulikuwa na vyama 17 vilivyoshiriki kwenye kugombea, vilivyokuwa na wagombea urais. Ukiondoa chama cha ACT Wazalendo ambacho kilikuwa kinalalamikiwa, ukaondoa na chama cha Demokrasia Makini ambacho kilikuwa mlalamikaji, vyama vingine 15 ndivyo vilivyoamua hatima ya hayo malalamiko ya Maalim Seif. Vyama hivyo ni hivi vifuatavyo. Kuna chama kinaitwa AAFP ambacho jumla yake kilipata kura 285 kwenye uchaguzi huo, Said Soud Said. Kulikuwa na chama cha Ada Tadea cha Juma Ali Khatibu. Mkumbukeni huyu Juma Ali Khatibu ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa lile la Jaji Mutungi. Alipata kura 392. Kulikuwa na Hamad Rashid Mohamed wa Kikosi Kazi wa chama cha ADC kura 996. Kulikuwa na Othman Hamis Rashid CCK kura 2235. Kulikuwa na Hussein Ali Mwinyi CCM kura 380,402. Saidi Isa Mohamed Chadema, huyu sijui aliingiaje kwa sababu hatukuwa na mgombea sisi, kura 1702. Ali Omar Juma Chauma kura 249. Musa Haji Kombo CUF kura 1428. Shafi Hassan Suleiman DP kura 106. Hamis Faki Mgau NRA kura 160. Mfaume Hamis Hassan NLD kura 122. Mfaume Isa Mohamed Zonga SAU kura 102. Mwalimu Hussein Juma Salum TLP kura 142. Mohamed Al Omar Shaame UMD kura 104. Hamad Mohamed Ibrahim UPDP kura 181. Hawa ndio waliokaa kwenye kiti cha hukumu kumhukumu Maalim Seif Sharif Hamad kwa ajili ya kusema watu wakapige kura ya mapema, wakaamuru asimamishwe kufanya kampeni. Unajiuliza, hawa wa vyama vyenye kura 104, 102, 200 hapa, hizi kura hawa wagombea 15 ukiachia 14 ukiachia CCM, hawa ni wapinzani kweli au waliingia kwenye uchaguzi ili kuongeza kura kwenye kamati ya maadili ya uchaguzi kunapokuwa na haja ya kumshughulikia mgombea wa ACT kwa upande wa Zanzibar?